How are you doing? Hope you're amazing wherever you're watching us from. Welcome to this reality talk show. It's always an honor and a privilege to have you watching us, and I hope you're going to learn from this. It's going to be a learning experience. My name is Jocelyn Ngugi. I am going to be your host for this show, and
And my name is Kinki. I'm going to be co-host.
so we are going to be talking about so many issues in one topic, and remember, you also have a right to give us your feedback. So welcome. Same topic that I'm sure is going to elicit so much reaction from you guys. Now, the topic today is men cheat more than women. And yeah, that's going to be the topic today.
Wow. What a topic. What a topic.
It's actually one of the issues that are trending nowadays, where men are really cheating more. Or actually, you can also give us your view if you think that it's women who cheat more than men. But my stand is men do cheat more. So I am going to be proposing this motion.
Wewe huoni vizuri wasichana wanacheat sana.
Ah, yeah, hapana, hapana. Let me tell you, I believe right now, if you weigh and if you look at the most of the relationships, and even we interview most of the girls in relationships, they're going to tell you that the main challenge they're experiencing is their boyfriends are cheating on them.
Eh, just tell me.
So it's very rare.
Oh. Unaona nini nafanya wacheat?
There's so many things. Number one, kuna ile inaitwa traditionalism.
Mm.
Normally, in the traditional setting, men are polygamous in nature. That's why in the past, kwa the traditional setting, kunaona that men are allowed to have as many wives, and wives were viewed as being part of wealth. So that mindset, bado, in as much as imepitwa na wakati, it's still there that men are polygamous in nature. So,
Ah, unajua sasa ndio shida ya wanaume.
mhm.
Wanaume we do one thing. Eh? Wanaume sisi ni wale watu we like comforting. Sasa ukikuja mahali niko, ukiwa unalia, unaomboleza, what will I do? Just to comfort you. Na comfort na comfort na comfort unazoea mpaka yes comfort mpaka eh.
No, there is. Let me tell you, I am stressed up na maybe nimekuja, I am being you, Kinki is my friend.
Eh.
Maybe nimekuwa na issues na classes ama, that one of the problems, maybe niko na family issues and I need a shoulder to lean on.
Mm.
So nakuja tu, Kinki ni rafiki yangu. And then Kinki misinterprets.
Siku misinterpret hapo hivyo. Sasa umekuja ukisema ati uko na unakuja unanipea shida zako, mimi na comfort.
Yeah, exactly.
I provide the shelter unataka, una lean on. Sasa wewe mbona unakubali hadi inafika huko? Si kama nilikupea shoulder haikutosha. Si ingine ukakubali bado.
No, when ulianza ku make moves, nimekuja tu, just comfort me.
It's of
Eh? My parents are experiencing problems at home. Imeni affect, ama nimekuwa na receipts ama niko na missing mark, niko na lot of problems. Sasa mimi nimekuja, Kinki, you know you're my friend. I am going through this and this and this. Sasa wewe, just because you've given me a simple hug ama tu you've just held me, unaanza ku misinterpret. Unaanza ku overthink. Why should you overthink? Huh?
Ah, siku overthink hapo. Sikiza nikwambie kitu moja uelewi. Unaona wasichana they don't say yes. Unajua akitaka na kaa hataki. So si kama wanaume usikie, si kama wanaume tumejiwekea mentality ya hivi.
Why assume? Mm.
Nikijaribu kukushika usipo resist, I will assume, oh my goodness, she's good with it.
No, nimekuja uni comfort, bro.
Tunaendelea.
Nimekuja tu try and comfort me. I have problems at home. Nimekuja tu kukuambia shida zangu, but you're just misinterpreting the whole thing.
Uh-huh.
Maybe nimekuja because you're my brother in Christ. Huh?
My brother in Christ.
Yeah, my brother in Christ.
We,
But sasa wewe, you just want to be my brother on earth.
Sasa wewe Yesu hawezi ingia mahali pamoja na hizo vitu because yes, si wanaume tumeokoka, we fear the Lord. Kuna wenye wameokoka still wana we don't cheat. Unajua kwa mwili yote ni ngumu, lakini ni sawa tu.
No. Hata the Bible says,
Na kwa nini ngoja, kwa nini wasichana wasiseme no?
no, let me tell you.
Nikikushika kwa nini usiresist? Because in our mind inakuanga kama nime stretch my hand na nimekuguza na huja resist. Hata sometimes msichana ata resist, but zenye ata resist unaona anataka hataki.
Let me tell you, most men, if not all, they actually operate on the flesh.
Mm. Mm.
Tasemaje? The attraction is more physical, but ya wasichana inakwanga more emotional.
Sa mhm.
Sasa nikikuja, maybe you're comforting me, there's that emotional attachment, I'm in the heat of the moment.
Mm. Mm.
But sasa wewe, it's going to be a one-time thing because it's more of a physical attraction.
Mm. Mm.
That's why actually nimesema to men who do cheat more. Because ukiona msichana, you see she's curved, she's beautiful, you'll hit on her, maybe you sleep with her, but the next day you're like, ah, 'cause
Mm. Then wasichana nasema wasichana ndo wajinga. Unaona, like men they don't cheat because they are looking for love.
Unaona wavula wanaume, si wanaume tuna cheat. Ni ile tu we don't cheat like ile unaonja tu. We don't cheat because you are looking for love.
Exactly my point. Kuonja. It's more of a physical attraction.
But nilikuwa I was trying, it was a process of comforting you.
Process of what?
Pia tukifanya hizi mambo ni
Ah, yeah, hapana, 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 dugu, no. No, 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 no. That's what I'm saying. Try to understand the girl in hand, the girl in question. Amekuja umcomfort. Do not try to misinterpret the whole thing. Okay, kama sijakupatia signal, usijijazie. Nimekuja, yes, umenishikilia and I'm leaning on your shoulder.
Yeah.
Maybe ni because niko na mashida mingi, I just need that comfort.
Mbona niruhusu mpaka tunaenda kulala pamoja?
That's unasema it's in the no, it's in the heat of the moment.
So wasichana wana nini?
I'm trying to, it's in the heat of the moment. Hapa we're dealing with emotions. Let's say assuming that I'm the girl, I'm crying. Sasa hapa it's less physical, it's more emotional.
Yeah.
And then sasa nimeona you, I'm expecting, mimi I'm so vulnerable because niko na mashida. Sasa wewe I'm expecting ukuwe umeman up, usimisinterpret the whole thing because yes, umeanza kunishikashika na already niko na so niko like I'm so emotional and then I get in the heat of the moment. But sasa wewe instead of kujaribu kunitoa kwa hiyo heat of the moment, you're taking advantage of my vulnerability, which is wrong. And maybe you have a girlfriend somewhere, bro.
It's a right thing to do.
It's not.
We are testing variety. Hata hivyo ni variety.
Testing what? Kwani hiyo ni chakula?
Oh, we are not testing. Lakini hata hivyo tuseme tu ni chakula tu kiplani. Ni chakula kiplani juu sasa unajua like men we believe wanawake ni maua. Ni kama like maua ya dunia. Unaona? You beautify the land. Kama ni wewe, oh my, unaona, yeah, she's beautiful.
Which is true.
She's beautiful. She's beautiful. But then she's crying. This is mine. Hii yangu nachukua nikitaka. But wewe unalia ukikuja. Kwani nikikuprovide hiyo comfort utanilipa nini? Nothing.
No, are you not my friend? Are you not my brother in Christ?
Okay, yeah. Yes, like
You are my brother in Christ, literally.
yes.
Sasa, what makes you like na expect uko na dem, unampenda na kupenda. That should be a turn off for me. Mwenye nimekuja.
A turn off for
Yeah, for me, nijue tu you are taken.
Mbona hukuenda? Mbona hukuenda?
Nimekuja tu kwako because I'm seeing you as a friend. Unajua gone are the days that we say that marafiki lazima tu wakuwe kwa one gender. I can have a lot of male friends and fewer female friends in the era that you're living in. Unaweza pata uko na a lot of female friends than male friends. Mimi niko na a lot of male friends than female friends. Sasa ile I am so vulnerable, I have so many problems. Mtu mwenye naweza endea ni boy child cause niko na more male friends. Na huyu male friend mwenye nimemwendea ako na dem, but sasa in the process of comforting me, anaanza kumisinterpret. Nimekwambia mimi, my emotional state is really bad. But sasa wewe ndio una misinterpret the whole thing. You're taking advantage of the fact that I am vulnerable, of the fact that I have problems. So it's you to be blamed cause ukirealize I'm not in that state.
But
Ama better still niulize, are you okay with if we overdo this, if I cross my boundaries? But sasa wewe ndio unajijazia.
lakini you people women don't cheat mara moja ati juu ya okay, hiyo story unasema umekuja ukiwa na mashida zako. Pia hata nyinyi unaweza pata hautosheki na boy wako, pia unaenda unataka kwingine.
Now that goes for sorry, that goes for both genders. Dissatisfaction. Sorry, God, dissatisfaction. Dissatisfaction in the context of you are married, assuming that you're married, and you're not okay.
Tuseme hapa, tuseme girlfriend. Tuachane na marriage. Marriage is another level.
Sawa. Yeah, maybe you have a girlfriend and you are dissatisfied either sexually or emotionally, and you want to seek, unatafuta hiyo satisfaction kwa mtu mwingine.
And then what?
Now that goes for both genders because I can also be your girlfriend. Now the thing inafanyanga hata sana sana it's because our commitment si deep sana. It's not like the marriage kind of commitment. It's not like legally I'm your wife, Z. I'm just your girlfriend, so we can break up anytime. If I feel that you're not satisfying me, maybe naweza hata kutafuta mwanaume mwingine. Now if you feel also that I am but sasa in most cases, no, let me finish my statement.
Exactly my point. Nyinyi mnacheza. Okay.
In most cases, even if I as a woman I am dissatisfied, either emotionally or in any kind of satisfaction, maybe you're not satisfying me, nitakuwa na ile guilt. Kuna ile tu, most of them, not all, sitasema wote. Kuna ile guilt, This guy is my boyfriend. In as much as he's not satisfying me, I won't feel comfortable and I won't feel good if I go to look for comfort or satisfaction in another man, because I feel I'll be guilty, nimecheat. But sasa nyinyi hakunanga hiyo guilt, bro. Unaenda ukiendaga and you still have the balls to come back to me na ushaenda kutafuta satisfaction kwingine. Because nimekwambia emotional, like when we girls are attached, it's more emotional, but you men, it's more physical.
Lakini si ni poa, unaona mimi nitaenda ni cheat huko nje na nikuje. Sijakuacha. Lakini unaona ukinicheat, ukinicheat hivi, usikii hivyo ndo umeenda.
Why rudi? Si uende ukiendaga. Exactly my point. Hata umekuja side yangu sasa.
Ah ah.
If I cheat, if for example today I cheat, ego yako your manly ego haitakubali tukae pamoja.
Eh. Hiyo nao manzee, hiyo na tutaanza aje?
Tunaachana, unaenda ukiendaga.
Tutaanza aje? Eh.
But sasa wewe wacha ucheat. Oh baby, you know it's the nature of us men to cheat. We are polygamous in nature.
Ah ah. Hizi
I still love you.
vitu acha nikwambie hizi vitu hata watu tuache kublame wanaume.
Mbona sasa?
Hizi vitu ni shetani.
Shetani mgani?
Ulikuwa umetulia tu vizuri na simu yako. Shetani anapishia msichana mrembo. Msichana mwenye anataka uko comfort ni msichana ameiva. Msichana kama amenikujia.
Unajua?
Anakuja anajile, what will I do?
No, let me say this. I love the Lord with all my heart.
Oh my God.
But sometimes you people accuse the devil falsely, and you're breaking a commandment by accusing the devil falsely. Uliona shetani hapo, simu ni shetani alikuwa ameguza maneno ulikuwa umeguza. Si ni wewe? Simu ni yako. You bought the phone.
What a lie. What a lie.
You bought the phone. Ulienda kwa market ukanunua simu, ukapeana 10 Gs ama 20 Gs.
Eh.
Ah, shetani ndo alikupea pesa.
Nilijitafutia.
Ulijitafutia, si ndio? Si shetani.
Eh.
Hapo to blame shetani. Now when you're scrolling your phone and you see a beautiful girl, you're now trying to accuse the devil.
So,
Shetani ndo alikuja aka scroll simu, alishika mkono yako.
in fact my point is huyu msichana mwenye anakuja akilia. Mwenye anakuja akilia anataka comfort. Hiyo comfort msichana anakuja akilia kama ni mrembo, utafanya surely. Ni hapa hivi, sikiza nikuulize.
Hapo hakuna cha shetani.
Hapo uko na nyama, hapa uko na chips. Utakula zote ama utakula nyama?
Hapana. You have to choose one.
Kula moja, kula moja, kula moja, chips nyama.
I'll go with chips because napenda chips more than meat.
Unapenda chips, but definitely utapenda nyama. Utakuwa na ile tamaa ya nyama na utaenda kukula hii nyama.
Ya nyama. That's why kuna kitu inaitwa self control and patience.
Wasichana mko nayo?
Tuko nayo. Let me tell you, wasichana, sisemi wasichana wote, tunasema most girls. They have those two qualities.
Unajua wasichana ile design. Sasa okay, wanaume wakiwa ndio wanacheat, tunacheat na kina nani?
Tunacheat na wasichana wengine. That's why nimesema most girls.
That's exactly my point. You people cheat.
Now naongelea most girls in relationships. Now you may find that the girl you're cheating on me with ni dem hata hayuko kwa relationship. Mtu tu ako hivi hivi tu.
Msichana pia kwa alafu sasa unaona as much as ni touch lakini si kucheat.
Ni?
Sijui mbona sikubaliani na hiyo si kucheat.
No, for as long as you're in a relationship and you go out of the relationship, that is cheating. Kama for as long as uko committed to a certain girl and that girl is your girlfriend and you are that girl's boyfriend, and then you go and cheat on that girl with another girl, that is cheating.
Eh. By the way, and we men we cheat. Kama na kudate and I'm not seeing you being serious. Nitafanya nini? Si nitaenda tafuta mwanamke mwingine nianze kuona kama ataweza. Sasa nitakuwa nimekuwa mahali nimefika mahali.
And no, if kama unaona siko serious venye unataka, then we are not married, si ndio? Why don't we just break up instead of hurting me in the process?
Unaona, these things are try and error. Hii kitu ni try and error.
Trial and kwani ni hesabu?
Bado ni hesabu unapiga. Unajua unapiga hesabu ya maisha.
Ai, hapa.
Huyu ni mtu naishi naye, imagine ukiamka asubuhi sura ni Roslyn. Asubuhi lunch, ukilala ndio hiyo tu. Sura ni mo. Nataka uchukue sura ni mo.
Ni moja.
Then upate huyu mtu akai serious. Surely. Si na alafu upate alikuanga ni yani ako exactly venye unapenda. Anakuprovide sex venye unapenda. Sasa lakini hayuko serious. Nini itakufanya usiende pale? Alafu useme juu nilikuwa napata sex hapa, niendelee tu na kukaa. So wewe ndio uko na makosa.
Some things, let me tell you, when it comes to a relationship,
That is not cheating. You are still looking for comfort.
no, when it comes to a relationship, it goes more than the physical attraction, than the not a conjugal, I don't know, than the conjugal attraction. It goes beyond that. That's when I'm hata kwa relationship. Sometimes love is not enough. You know, it There's something we call purpose in a relationship. Why are you in that relationship? In as much as you want sex, in as much as, because there are people who are in relationships, but they're so much into God, into religion, that they believe sex before marriage is very wrong. But they're still together. They still are together mpaka ile time wenye wataoana.
Well, I believe hiyo kitu sex before marriage is wrong.
Well, it's a diverse debate.
It's a diverse debate.
It's a diverse debate, and sitaki kupeana my opinion, but it's a diverse debate. Ina depend na your upbringing. In psychology there is something we learned. Kuna kitu inaitangwa id, ego and super ego. Now the id operates, it's in the mind. Operates, zote tatu ziko in the mind. Now the id operates on the pleasure principle that I need sex right now, so I need to get it right now. I don't care if I have to sleep with a married man. I don't care if I have to sleep with a cripple. I don't care if I have to sleep.
Ni kitu ina happen kwa wasichana peke yake. Msichana akifikiria leo nafaa niende nikalale nikakulane.
No, hata mwanaume.
Si uongo.
Because it's in the mind.
Unajua mwanaume ni anaweza kaa for long time without sex than a lady wewe.
Same thing with women. Ina depend tu.
Mwanaume ni anaweza kaa, mwanaume anaweza kaa for 2 years. Msichana anaweza kaa.
Mwanaume anakuanga vulnerable sana, anakuanga open to vulnerability sana.
Eh.
That's why, okay, wacha kwanza nimalizie kwa the id and the ego.
Eh.
Then the id operates on the pleasure principle. Kama nataka ugali omena, I don't care what I have to do to get ugali omena.
Eh.
I have to get it.
Mm.
Then the ego now tries to negotiate that unataka ugali na omena, okay, utakula but si sahi.
Aha.
Utaipata. You want sex now? Okay, you'll have sex, but wait for your boyfriend to come and have sex with him. Don't go have sex with a married man.
Mm.
And then there's this thing called the super ego. Now the super ego operates on the morality principle. Things and principles that have been put in us by the church, by our parents, by authorities, that yes, sex is right.
Mm.
I want to have sex, but in marriage, because ni kitu imewekwa.
Basi super ego iko kwa wanaume. Super ego iko kwa wanaume. Wasichana ni
No, imagine it's in both genders.
unajua uongo. In fact mwanaume anaweza kukuwatch hivi tu, ukipita hivi unajaribu kumsaidia na hata akili haiko hapo.
It's in both genders. Ni very rare. Huyu labda ni mwanaume.
Ama mimi ndo naona mimi ndo ni different.
Labda wewe ndio uko different. Wenye tunaongelelea, wenye tuko nao siku hizi.
Eh.
Cause okay, hiyo ya ego, super ego, it goes with both genders. Cause ukipata maybe it's a couple that has been brought up in church, for example, wao washaekewa hiyo kitu kwa akili.
Mm.
Your teachings, you know what, sex before marriage is fornication and fornication is a sin. Ni kitu imewekwa kwao kwa akili, imewekwa, it's been instilled in them by their parents and by authorities and by the church.
Ah, alafu now after cheating unaona zile reason mnapeananga sasa wewe leo today go and cheat then ulize mbona umecheat, wasichana leo mnapeananga reason haziko.
Kagani.
It was a mistake. Surely.
But it's true, it was a mistake. Pia wewe ukicheat unaniambia ni shetani?
Surely. Surely. Itakuwa shetani juu huyu amekuja vizuri. Lakini unajua msichana lazima, unajua venye kuomba ni ngumu wewe.
Hapana. Wasichana ni very rare wa cheat.
Kuomba, sikiza Rose, kukuseduce until ukubali ni kutoe nguo, unadhani rahisi hivyo wewe?
I know it's difficult.
Then hizo masaa zote msichana mpaka akubali, hiyo ni kitu mlikuwa plan lazima.
Okay, kuna kitu inaitwa being open to maybe temptations.
Eh.
I won't lie, temptations ziko. Hata Jesus himself was tempted.
Ah, ziko kila mahali ziko.
Ziko. You're not, sitaki kutetea wasichana, I'm just giving this ideology, but I'm still for the stand that men cheat more than women, but I'm just giving this.
Mimi niko kwa wanaume wana cheat, wanaume wa cheat.
So niko na ile ideology that maybe tumekosana, for example, ama we are doing a long distance relationship.
Uh-huh.
I am in Maseno, you are probably in Nairobi University. So unaona hapo it's more or less like a long distance relationship, si ndio?
Yeah, na ndio.
Ama hata a university that is farther away, ama hata unafanya kazi outside the country.
Mm.
That's a long distance relationship. And then here comes a guy. Unajua kuna kitu lust. There's love and there's lust. And here comes a guy in Maseno. I am in Maseno. He's cute. He has everything I want in a guy.
Mm.
Na uko America, for example, uko job, and then I am tempted to cheat. Sasa it's up to me nijue kama nitajicontrol, ama sometimes I'm unable to control myself, najipata nimecheat.
Mm. Mm.
Same thing with you men. Maybe uko US ama uko Nairobi, and then you find a girl, kuna ile
Mm.
hunger uko nayo, let me call it hunger, either emotional hunger or sexual hunger that I'm not satisfied because mi niko mbali, in as much as nanipenda, Umeona kitu mzuri, kitu fresh.
Mm. Mm. And why can't you say goodbye? Na uende na hiyo kitu umeona mahali unapenda.
Exactly, that's my point. If you feel somebody else is satisfying you more than I am, jua tujaoana, si tuachane tu.
Basi unajua msichana ni ngumu kukataa kusema goodbye. Wasichana they don't say goodbye. Watatucombine, utapata kuna wa rent, kuna wa pocket, kuna wa shopping, kuna really, and then kuna mimi.
Na nyinyi?
Sasa kuna mwenye unasema ni main hata kama hana do. Na kuna wewe mwenye yani tuko comfortable around you, you being provided by several guys. And then kuna yule mwenye anasema kai huyu ni wangu peke yangu. Wapi?
And then kuna nyinyi, kuna main chick, kuna side chick number 1, side chick number 2, maybe hata kuna side chick number 3, and then kuna kalemon pahali, not kalemon, kama chungwa pahali. Same thing venye mimi nimesema niko na warrant, niko na nini na nini, which is very rare. Let me just say it's very rare. But sasa nyinyi, it's very also very rare for you guys to stick to one lady. Lazima tutakuwa na kale kengine kako pahali. Kuna mmoja wa Nairobi, mwingine wa Kisumu. Ni kama when we are in a relationship, mimi ni wa Maseno, mimi ni wa Kisumu, lakini huko Nairobi kuna wako wa Nairobi. Ukikuja Maseno ndo unakuwa wangu, ukienda Nairobi unakuwa wake.
What a lie.
No, it's not a lie.
What a lie.
Imagine it's something that is happening. It's something that is happening literally.
Unaona, alafu story ya cheating me I guess inaenda na ages. Because utakuja upate kijana barobaro kama mimi. Ndio naanza life. Na niko na msichana wangu. Sitapata time ya kwenda kucheat. Time niko nayo ni ya kutafuta do. Lakini nyinyi mna cheat na wababa.
Pia nyinyi mko na sugar mummies.
Kuna okay, saizi kuna mwanaume uko naye kwa akili ako na sugar mami.
Wewe kuna demu uko naye ako na sugar daddy.
Wengi sana.
Ako na sugar daddy pahali.
Wengi sana.
Nowadays hata wanaume, kwanza nyinyi wanaume wa nowadays, these campus boys wamesema form ni wa mama.
Si form ni mama. Si rahisi kusikia ati form.
Do you know there is a song by this musician, I don't know if it's Iyanii. Ati kama uko na mubaba Runda, kama uko na mubaba Juja, mimi niko na mumama Runda. So that's what nasema, issue ya sugar daddies and sugar mummies is no longer dwelling on one side.
Ehe.
Iko kwa both sides.
But mostly kwa nini? Kwa juu unaona sugar mami atakuja kwangu. Okay, atakuja ni seduce mpaka niingie box yake juu anataka sex.
Na wewe unataka pesa. Inakuanga ni trade.
But itakuwa right.
You want sex, I need money.
But not itakuwa that extreme. But sasa kuja kwa dem. Dem hata anaweza jitafutia mbaba. Utapata ni rare chance utapata mwanaume ameenda boys
Not out of love or emotional attachment, but out of financial hunger.
financial, kwa nini msitafute pesa?
Eh?
Sasa kila mwanaume aseme
Unajua, imagine niko campus. I'm not defending, by the girls, it's very wrong for you to date wababas. Disclaimer, don't. It's very wrong. Don't be the cause of another woman's pain.
Ama mna claim ni shetani.
No, disclaimer, my dear girls, do not date a mubaba. Ako na bibi, Runda, ama whichever place ako. Don't. But I'm saying, normally unapatanga msichana akitafuta mubaba, most of them are in campus or in colleges. True or false?
True.
Very true, si ndio?
And in fact it's like 80%.
Yeah, wanakwanga campus ama colleges ama polytechnics.
Yeah, 80%. When you're gonna mbaba 80% ni let's say it's between 18 to 27 ama 30 mahali hapo.
Yeah, ama hizi TVETs. Yani they're still in school. Yeah. Sasa unaona most of these girls wako shule.
That age.
I feel HELB maybe haijakuja. Personally, I'll give an example of myself. Mimi sinanga HELB completely. But sina mbaba.
Na wewe ni tajiri.
Sina, mi si tajiri. No, I don't have HELB. And maybe pesa yenye natumiwa na mzazi, it's not enough for my needs. And unapata maybe the girl is trying to fit into a certain circle. By the in campus ama in colleges, there's a lot of peer pressure. Kuna ile my friends wenye niko nao wenye nilipata first year, ni watu maisha yao iko huku juu. Mimi nimetoka Kayole, maisha yangu iko huku chini. But I want to fit in their circle.
Why fit in their circle?
Because there's that time is peer pressure, negative peer pressure. You want to fit in their circle because maybe you are lonely. Unataka kufit into that group. Na maybe they are the girls you met first when you joined campus. Sasa, na maybe most of them wako na wababas.
So uko like, ai, wacha pia mimi nipate baba mbaba ndo niweze kufit in their circle, ndo niweze kuishi ile maisha natamani. Because kuna ile maisha natamaningi, I mean, huwezi tamani kukula mess, you just want a good kind of life, machipo, mapizza, and your parents cannot satisfy you.
Okay.
So unaamua utafute, but my point, bado I'm against wababas, I'm against tosheka na kenye utapewa na mzazi.
But what? Sasa unajua wasichana wengi wanatumia hiyo story ya kujiweka ati yo mbaba si niko na ni umalai tu inawasumbua.
No.
Ni
Hakuna msichana anatafutanga wababa out of sexual hunger, because hata chances are that mubaba is very old, can't do it perfectly like you, kijana barobaro. But sasa wewe kijana barobaro uko broke, hujiwezi. Sasa naamua nitafute mubaba.
Sasa ukitafuta na bado utakuwa unanipenda. Bado utakuwa unanipenda.
Yeah, you give no, I am giving you love, he's giving me money.
Then that is cheating. So unajaribu kusema that's not a form of cheating.
No, I don't think it's cheating. But wacha tu niache kuicover up.
But okay,
Cheating is cheating. It is cheating.
cheating, then by default you people cheat the most.
It is.
Jua ni wasichana.
No, it's not by default.
No, not your default, by default now.
No, I believe by default men cheat more.
Wasichana wana cheat.
This year baba tulikuwa tunaangalia in the context of women do cheat. Okay, hapa hata angalia the topic itself. Men cheat more than women. It means that women cheat, yes, but not as much as men do.
Yes. Sasa mwanaume, mbona mwanaume acheat hivyo? Nilikwambia kitu ya kwanza, mwanaume we don't cheat.
You do what?
We don't cheat. We just acha nifikirie word mzuri yenye tunafanyanga. Ah, ni ile tunajaribu kuwaweka nyinyi wote mfeel mko iko. Surely imagine wewe ukikuja ukinililia. Aya, yule mwingine ananililia.
No, let me ask you. Acha niulize swali.
Ni vizuri si ni wachukue tu nyote ni wa make sure mko tu sawa.
No, let me ask you this question.
Ask.
What is cheating? Acha tu tuulize swali. What is cheating?
According like cheating man iko na meaning. Unajua cheating, ngoja nikwambie niko na before usome yote nikwambie kwanza forms of cheating.
I have a dictionary here.
Do you know even flirting is cheating? Flirting is cheating is not all about sex.
Kuna sexual teaching, cheating, sorry.
Cheating, kuflirt ni cheating. Yes, ile ya simu. Ile unaweza pata tuko pamoja hivi, but the kind of relationship yenye niko na mimi na wewe bado una date ndio, but una prefer sana mimi. That's another form of cheating because men are jealous. But yes, nitakuwa na wewe ni uko na beshte yako, lakini as long as kitu unafanya inaniuma unanicheat.
Okay, cheating ni mingi.
Hebu soma hiyo kitu tunasema.
'Cause pia wewe nikikudanganya sai.